Nikaacha taa inawaka. Basi nikaingia kulala. Nimeingia kulala, ilipofika kama mida, yani nimelala kabisa. Usingizi sasa unaanza kunichukua. Nilikuwa nimelala katikati ya kitanda kabisa hivi. Ya, katikati ya kitanda. Na nyumbani pale tulikuwa tuweki net kwa sababu kipindi hicho kwanza mbu hamna. Dawa zilikuwa zinapigwa tu muda wote ndani. Kwa hiyo kukuta mbu. Kwa nilikuwa nimelala tu katikati ya kitanda pale. Nimelala tu vizuri. Baadaye nilikuja kushtuka nimesukumwa usiku na mtu nisiyemuona.
Usiku hiyo.
Yaani niko katikati ya kitanda lakini nimesukumwa mpaka nikaenda sasa kuanguka chini.
Chini.
Sasa ile maga nikashtuka nimeshasukumwa. Ile nimetaka kuanguka hivi kwa sababu kulikuwa kuna meza ambayo nilikuwa naweka madaftari yangu na vitu vingine ipo karibu na kitanda.
Ipo karibu na kitanda.
Sasa nikaona hapa naweza nikajipiga chini kama gunia. Kwa mguu wangu nilikuwa nimeutanguliza chini, alafu mkono huu nilikuwa nimeenda nikashika vibaya ile meza. Unaona nikifanya hivi, hiki kidole cha huku
Hiki.
hiki hapa vimeachana.
Vimeachana kidogo, hakijashika hivi.
Ehe, hiki si unaona kimeshika, hiki hakijashika. Kwa hiyo hiki ndo tukio nililopata pale toka siku hiyo, kwa sababu hiki kidole kiliteguka.
Okay.
Yaani niliposhika hivi meza, kwa sababu yule msukumo nisianguke chini kama gunia, kidole kwa tena kiliteguka kabisa, nikawa kimepinda kabisa.
Okay.
Yaani sasa hivi naona kabisa kama kimekaa vizuri, lakini nikifanya hivi hakiunganiki. Unaona? Kwa hivyo tukio ndio nilipata pale siku hiyo.
Sawa sawa.
Yaani toka siku mwaka 2001 mpaka leo kiko hivi. Unaona? Sasa nikaamka na maumivu ya kidole, nikaanza kutamka sasa, mnataka nini? Mna shida gani? Chumbani humo sasa kwangu. Sasa yani naongea na watu ambao siwaoni sasa. Sasa ikabidi niamke, nikaenda nikamgongea dada yangu chumbani kwake. Usiku kama saa 7 hiyo. Nikamgongea chumba dada yangu, akafungua, nikamueleza tukio lililotokea. Akaniambia usijali. Akaenda akamgongea mama mdogo, na mdogo wangu alikuwa analala chumba kimoja. Alivyomgongea mama mdogo pia nikamueleza ile tukio, akaniambia panda kwenye kitanda hiki kingine ambacho nilikueleza kwamba kile chumba kwa na vitanda viwili double decker. Kwa hiyo nikapanda kwenye kile kitanda kingine cha juu nikalala kule. Kwa hiyo nikalala kule ili kwanza uoga unitoke. Kwa hiyo dada akaniambia tupanda ulale hapo juu. Kwa hiyo nikalala siku hiyo kweli kukakucha kama kawaida. Maisha yakasonga, maisha yakaendelea. Basi nakumbuka siku moja baba alikuja ndani ya huo muda mwezi wa 3. Baba alivyokuja akasema, na bahati nzuri alikuja na mama naye akiwepo.
Alianza kuja mama.
Alianza kuja mama, kama nilivyosema alikuwa wanachukua muda afu baadaye wanarudi kusalimia na nini. Ya sasa mama alivyokuja baba naye akawa amekuja. Akasema alikuwa na hofu kidogo ya amepewa siku kadhaa. Kama nilivyosema babangu alikuwa sasa tayari ameshahamishiwa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa kipindi mwanzo alikuwa akifanya pale kazi, lakini baadaye walihamishiwa Dar es Salaam. Kwa alikuwa akifanya kazi Dar es Salaam. Kwa alivyokuja Dar es Salaam, mama yetu alikuwa kule, lakini baba alikuwa akikaa muda fulani anarudi tena nyumbani. Kwa hivyo akawa amekuja pale ana hofu ya siku kadhaa. Sasa akawa amesema kuna rafiki yake mmoja anaenda kumuona sehemu moja inaitwa Utegi. Kule Utegi kwa miaka hiyo kabla haijagawanyishwa Rorya na Tarime, hiyo Utegi ilikuwa sehemu ya Tarime vijijini.
Okay.
Ya huko Utegi, Shirati. Basi akawa amesema naenda kumuona jamaa wangu mmoja huko. Akawa ameenda huko Shirati.
Alipofika baba, visa vyote mlimueleza.
Ndio. Baba visa alikuwa anavifahamu.
Okay.
Ya alikuwa anavifahamu. Basi
Alifanya nini? Mlimwambia sababu Yesu ndo alimleta Ashura.
ya yani iko hivi, baba mara ya kwanza kabisa aliambiwa na mama. Mambo yote alikuwa anaendelea mpaka amemrudisha dada Ashura huko kwake.
Okay.
Basi nakumbuka baba akawa ameenda kule, hatukujua ameenda kufanya nini. Alisema kama siku 3. Kwa alivyoenda kama siku 3 kweli akawa amerudi. Kwa alivyorudi akajiandaa tena na safari ya kwenda ya kurudi Dar es Salaam. Kwa tukujua kweli alikuwa ameenda kwa rafiki yake au ni issue zake tu nyingine zilikuwa zimempeleka, hatujui, hatukujua hapo. Basi maisha yakaendelea. Sasa nakumbuka siku moja usiku nikiwa nimelala. Nilipokuwa nimelala siku hiyo usiku, yani nimekuja kushtushwa, ilikuwa mida kama ya saa 9 usiku nasikia kelele.
9 usiku.
Unaona? Baada nikaamka. Sasa unajua ukishaamka kwa kipindi kile, ukishaamka usiku alafu na usingizi unakuwa kama na mawenge. Kwa hiyo nilivyoamka ile nimekanyaga chini, nikakanyaga maji chumbani kwangu sasa.
Chumbani kwako.
Nikakanyaga maji yalikuwa yamefika kwenye magoti. Pincho bado ni mdogo yamefika kwenye magoti.
Kwenye magoti.
2001 nilikuwa na miaka 15. Yalikuwa kwenye magoti. Haya maji kuna nini?
Kwa hiyo ikabidi sasa, kumbe zile kelele nilizokuwa nasikia dadangu alikuwa ananigongea mlango, nikakuta wote wameamka, nikakuta nyumba nzima imejaa maji.
Imejaa maji.
Imejaa maji. Mabomba ya choo, mabomba ya bafuni, mabomba ya jikoni yote yanatoa maji. Yaani kama vile alifunguliwa na mtu mmoja hivi, yote yanatoa maji. Yote nyumba nzima imejaa maji. Na kibaya zaidi, unajua nyumba ikijaa maji unaweza kukuta hata anapita kwa chini ya mlango anatoka nje. Ule ulikuwa ni muujiza brother. Yaani hata yamejaa hivi.
Imejaa.
I say, mamdogo akasema hii hali si ya kawaida. Hii hali si ya kawaida. Akasema hii hali sasa, akawa anamuuliza pale dada, mmewezaje kuishi na hii hali hapa? Hii hali mbona si ya kawaida hii? Mimi mwenyewe akabidi akashangaa. Dada akamwambia hata sisi hii ndio leo, lakini mambo mengine nao umefika si ulikuwa unayaona, lakini hii ya maji hii ni ya leo. Basi tukaanza kutoa yale maji. Kutoa yale maji, kwanza tukafunga mabomba. Mamdogo akawa anatuuliza, nani jana aliacha mabomba yako wazi? Kila mtu akasema mabomba, aliyekuwa wa mwisho alifunga mabomba. Kibaya zaidi, chumba cha kina mama ambacho kilikuwa kimefungwa napo maji yanatoka.
Chumba cha wazee.
Chumba cha wazee maji yanatoka pia, unaona.
Maji yanatoka pia.
Sasa mamdogo akasema kama kwetu ingawa tumeacha mabomba yanatoa maji ni huku kwetu. Sasa huku huku nani ameingia?
Kwa hiyo mlikuwa mnasikia na unaona maji yanatoka kwa chini pale.
Yanatokea kwa chini. Kwa hiyo dada akachukua ufunguo wa chumba cha wazee akafungua mlango, akakuta maji yamejaa. Kwa hiyo tukaanza sasa kufanya kazi ya kuyasomba na kuyatupa nje, mengine tunamwaga kwenye vyoo, mengine tunamwaga kwenye sinki la jikoni lile. Maji ya kuisha. Mimi mpaka yani saa 9 hiyo mpaka asubuhi saa 12 sasa ikabidi sasa nijiandae kuwahi shuleni, kuwahi namba. Si unajua zamani mnawahi namba. Niwahi namba na wacha wanatoa maji. Wameendelea kutoa maji, mimi nisikutanie mpaka nimerudi nyumbani ile saa 10 tumetawanyishwa, nikakuta wanatoa maji.
Bado hawajamaliza.
Bado hawajamaliza. Na nikawakuta pale kuna vijana wawili wa jirani. Walikuwa nao wameungana nao wanatoa maji. Bahati nzuri Mungu ni mwema, ilipofika mida kama ya saa 1, saa 12 kuelekea saa 1 maji yakaisha. Yaani unajua ilikuwa ni kama muujiza. Maji yalivyoisha pale wakafanya fanya usafi, hali ikawa shwari. Sasa mama mdogo akatoa wazo akamwambia siku iliyofuata, mama mdogo alitoa wazo akamwambia dada, akamwambia hii hali si ya kawaida. Kuna mtu mmoja anamfahamu ni mtaalamu. Hebu ngoja nije nikamwambia, lakini iwe ni siri. Mtu yeyote asije akamwambia mama wala baba yenu. Kwa hiyo ni siri. Yaani haya tunayafanya iwe ni siri. Basi
Tukio la maji pia wazazi walijua. Hawakuambia.
hawakuambiwa kitu. Unajua tuliona kama tukio tu la kawaida tena. Kibaya zaidi ni kwamba mabomba ndio yalikuwa yanatoa, tukajua pengine labda ni uzembe.
Okay.
Kwa sisi watoto tukajua labda ni uzembe tu, labda tukufunga maji tulijisahau. Sasa mama mdogo wewe hizo issue akawa amezihusisha na issue za kishirikina. Kwa akasema haya mambo yanawezekana. Dada yangu kama nilivyokuambia ni mtu ambaye alikuwa anachukulia vitu simple. Yaani alikuwa sio mtu yule wa kuunganisha mambo, yani inaonekana kama ameyabeba kichwani, hakuaga hivyo. Basi kweli akamleta pale mtaalamu.
Mtaalamu alikuja.
Alikuja. Huyo mtaalamu alipofika pale, mtaalamu akaanza kusema bana, hapa ndani. Akaanza kueleza kabisa kwamba mlikuwa mnakaa na mtu huyu ndio. Mtu mmoja mbili, akaanza kumuelezea sasa Ashura
Baada ya nyinyi kumpa taarifa kuhusiana na Ashura.
na Ashura.
Mlimuelezea kwanza
Yani huyo mtaalamu alivyofika, mamdogo si ndo alimleta? Kwa alipofika akaanza kuagua pale, ndo akaanza sasa kutuambia kwamba hii nyumba ilikaliwa na mtu dada fulani anaitwa fulani. Akaanza alivyokuwa akitaja ni sifa za Ashura zote anazozitaja. Basi akaanza kupiga pale manyanga yake, akaanza kusema sasa ndani ya kile chumba cha dada anacholala alichokuwa kikaa na Ashura kuna nini? Yaani kuna mzigo wa Ashura huko mle. Kwa macho ya kawaida huonekani, lakini yeye anauona. Huo mzigo ni nini? Akasema ni mkufu wa Ashura huko mle. Akasema nyinyi hamwezi kuuona, ameuficha kimazingara huko mle. Kwa hiyo akasema haya mambo yataendelea kuwasumbua mpaka muipate fresh. Akasema mimi siwezi.
yeye
Akasema mimi nikiendelea kulazimisha hapa nitakufa. Si unanielewa vizuri? Ikabidi aondoke. Alishindwa kabisa. Akaondoka. Basi maisha yakaendelea. Aliposhindwa maisha yakaendelea. Nakumbuka siku moja sasa mimi nilikuwa nimeingia bafuni kuoga siku hiyo. Kweli nimeingia bafuni kuoga, nimeoga tu vizuri, nimemaliza mzee, nimejipaka. Maana nilifungua bomba nikapiga maji kama kawaida, nikajipaka sabuni, nikajisugua kama kawaida.
sabuni ile ile ya Ashura.
Ashura sabuni zake aliondoka nazo.
Ah, okay.
Hapo ilikuwa sabuni za kawaida ambazo tunazo za kuogea.
Okay.
Baadaye nikafunga maji nikajipaka tena sabuni.
Sasa ile baadaye nafungua maji hivi, unajua kuna uwaga, kuna issue au kuna kitu ambacho yani mtu hata kama akiwa nyuma yako, unajua unaweza kuwa umesimama hivi Davista, mtu akawa nyuma ukahisi kabisa kuna mtu.
Kuna mtu. Hiyo inatokea.
Yani kuna mtu kabisa, unasikia unaisijua hiyo.
Yeah.
Yani kuna sehemu unaweza ukapita ukasikia kama nywele zangu simama. Ndo hali iliyonitokea nikiwa bafuni. Nihisi kabisa nyuma kuna mtu, yani nyuma kabisa kuna mtu. Sasa ile nimetaka kufungua vibomba, si niligeuka. Nilipogeuka nikakutana na Ashura macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho. I say sikuelewa kilichoendelea bafuni pale. Yaani nilianguka sikuelewa kilichoendelea. Baadaye nilikuja kushtukia niko hospitali. Kuna hospitali moja pale Tarime inaitwa Wenani Hospital. Ya wenyeji nafikiri wanaifahamu. Inaitwa Wenani Hospital. Ilikuwa ni hospitali fulani hivi maarufu, sijui kama ipo maana na muda mrefu sana, lakini nafikiri ilikuwepo kwa sababu ilikuwa ni hospitali kubwa. Ya. Sasa nikajikuta niko pale hospitali. Yupo baba, yupo mama, yupo mama mdogo na ndugu wengine.
Walikuja.
Walikuja. Unaona? Si walipigiwa simu labda nilivyoanguka mle nafikiri. Yaani nilikutana naye uso kwa uso Ashura. Hivyo alikuwa na muonekano ule ule kama alionao kwa sababu yani nilivyofungua maji sasa kama kuna yani nywele kama zinanisisimka, mwili unasisimka.
Alikuwa na muonekano gani?
Kwa hiyo ile kidole cha kugeuka hivi nikamkuta Ashura ananiangalia. I say asikwambie mtu ese, sikuwahi kuzimia. Hiyo ndio mara ya kwanza kuzimia kwa sababu nilianguka nikateleza nikaona bafuni hapo nikaanguka. Sasa sikujua walionitoa bafuni mpaka sijui, sikuelewa. Kwa hiyo nikajikuta niko hospitali, na hospitali pale nilikaa kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, kwa sababu hali ilikuwa mbaya mbaya mno. Sasa nakumbuka baadaye kwa maelezo sikujua kilichokuwa kinaendelea, lakini baadaye nikuja, yani kuna shangazi yetu wa Mwanza ambapo kakaangu alipokuwa akikaa sasa, alimpigia mama simu akamwambia huyo mtoto akiendelea kukaa hapo hospitali mtampoteza, mchukue mpeleke nyumbani, tafuteni mtaalamu awasaidie.
Okay.
Ishu ya kuanguka bafuni hawezi akatoka salama. Kwa akamwambia wifi, changamka, huyo mtoto kama anampenda mtampoteza. Basi kweli nirudishwa nyumbani. Niliporudishwa nyumbani, baba wakawa wameongea na shangazi, shangazi akawa amemtafutia mtaalamu kule Mwanza. Kwa yule mtaalamu baba akamwambia hebu mwambie aje, gharama zote zitakuwa ni juu yangu. Kweli siku ya pili, yani sikuwa nimeongea tu na shangazi, na kama nilivyokuambia kipindi hicho masimu yalikuwa ni haya mezani, ulizungushe ndo upige. Kama kawaida kweli yule mtaalamu akawa amefika. Baba akawa ameenda kumchukua stendi Tarime mjini pale, kwa akawa amekuja naye nyumbani. Kufika pale mimi sasa niko chumbani kwangu huku, kwa sababu nilikuwa nimewekwa kitandani chumbani kwangu, wao wako sebleni kule. Yule mtaalamu alipofika pale alianza kucheka kishenzi sebleni pale, kucheka kishenzi yani, kwa sababu chumba changu kilikuwa mbali sana na sebleni. Sasa nilikuwa nasikia mzee anamuuliza unacheka nini? Yule mtaalamu anasema hii kazi ni ndogo mno. Yaani hamkupaswa hata kunileta hapa. Yaani ningejua kama ndio upumbavu nimekuja kufanya au ningeufanyia kule kule tu. Kazi ndogo ndio mnanifanya mimi natoka mbali kule nakuja hapa. Mganga akawa yani si unajua dharau sasa, akawa na dharau ile. Basi yule mganga akasema vile vile kwamba hapa kuna 1 2 3, kwamba
Maelezo, endelea.
huyu dada alipotoka kuna wanaita mali zake aliziacha hapa.
Maelezo yake hayakutofautiana na yule mganga mwingine.
Hakutofautiana. Sema sasa walikuwa na ziada zaidi. Akasema kuna mali zake ziko hapa. Na hizo mali mpaka zitakapotolewa ndo mimi sasa nitibiwe, kwa sababu alikuja kwa ajili yangu, ndo mimi nitibiwe kunyanyuka kitandani. Basi yule mganga bana akaanza kupiga pale manyanga yake, akasema ni vitu vidogo sana, nauona mkufu. Na kweli nikakumbuka kuna kipindi ambacho dada Ashura alipokuwa amekuja, kuna mkufu alikuwa anauvaa, mkufu kama wa dhahabu, mzuri tu. Sasa na kuna kipindi fulani sikuwahi kuuona. Sasa alipokuwa akiongelea za issue za mkufu, ndo nikapata picha nikasema huenda ndio huo labda utakuwa umebaki. Sasa yule mganga akasema pia kuna mavazi ambayo sio mali yetu, ni mali yake, inapaswa tuyachome. Kumbe zilikuwa ni zile pajama. Sasa mganga akaamuru kwamba zile pajama zichomwe moto. Kweli mganga akawa ametoka na baba pale nje, akawa amechoma, kila mtu akachukua pajama zake, kwa sababu nilikuwa sinyanyuki kitandani. Akaja chumbani kwangu yule dadangu nilikuwa namfuata mimi, akafungua kabati akatoa zile pajama zikaenda zikachomwa. Sasa yule mganga akamwambia baba, itakapofika usiku saa 6 ndo tutaanza sasa kufanya dawa kwa ajili ya kutoa huo mkufu uliobaki.
ili huyu tutoe mali zake aondoke hapa, lakini vinginevyo wataendelea kuwasumbua. Sasa kumbe Davista, yale matukio yote yanayofanyika pale, dada Ashura yuko pale ndani anayaangalia.
Yupo.
Yupo. Sio, unanielewa vizuri?
Okay.
Yupo pale. Hamna mtu anayemuona tofauti na mimi niliyemuona bafuni. Na kipindi hicho sasa kibaya zaidi nilikuwa siwezi kuongea. Yaani nilipopata ule
Wakati umelala kitandani, unaumwa,
naumwa. Nilipopata ule mshtuko nilikuwa yani kama vile nilikuwa kama zezeta. Nilikuwa sielewi. Yaani nakumbuka hata walipokuwa wakiniuliza kule sio, nakumbuka kuna maneno alikuwa ananiambia sio ulikuwaje? Siwezi hata kuongea, yani sikumbuki. Sikumbuki hata kilichotokea. Yani nilikuwa namtazama mama namwangalia tu. Mama anasema huyu ndio shangaa sasa akamshauri kwamba watanipoteza, kwa hiyo ndio ikabidi mganga aitwe.
aitwe,
Sasa baadaye ilipofika sasa usiku, kwa sababu alisema saa 6 ndio inabidi sasa wapige manyanga ili watoe zile mali za Ashura zilizokuwa zimebaki. Ilipofika usiku, niko chumbani mimi, dada zangu waliambiwa pia waingie vyumbani. Pale sebuleni abaki mama pamoja na baba na mganga. Nikaanza kusikia mganga anapiga manyanga pale sebuleni. Piga manyanga, anaongea lugha zake ambazo hazieleweki. Haikupita kama dakika 10, Davista, nilisikia mtu anaita nakufa, nakufa kwa nguvu yani. Usiku huo nikaanza kusikia vishindo vya mama na baba wanakimbilia chumbani.
wanakimbia.
Wanakimbia ti, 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 wanakimbia mlango wa utoshi, wamefika kitasa vurumai kuingia chumbani kwao kule, wakabamiza mlango wakafunga.
Yaani wanakimbilia chumbani kwao.
Wanakimbilia chumbani kwao.
Vurugu hizo, kelele hizo zilikuwa za watu wanatoka ndani ya nyumba wanaenda nje kukimbia nani vitu vya hatari, au wanajifungia chumbani vyao, au kuna hivyo vyumba umesikia kuna sauti inatoka huko, sasa wameenda huko waangalie hiyo sauti.
Yaani kipindi niko chumbani kwangu mimi nimelala, nikaanza kusikia yule mganga ndo anasema nakufa.
Mganga ni sauti ya mganga hiyo.
Ni sauti ya mganga.
Okay.
Nakufa, nakufa. Yaanza kusikia sauti ya nakufa wale wazazi. Sasa kumbe muda ule Ashura alitokea live. Ule mganga, kipindi mganga anapiga manyanga, Ashura alitokea live pale pale mbele ya macho ya baba na mama, pale pale. Kwa sasa baba na mama si yani walipoona si wakakimbia. Kwa wamekimbilia vyumbani. Kwa walivyokimbilia vyumbani, muda kidogo nikasikia Ashura anasema njooni, anawaita. Anawaambia hebu njooni hapa, mnakimbia nini? Nyinyi si wababe, mnachonikimbia mnanikimbia kitu gani? Kweli. Na akamwambia nawahitaji sasa hivi, hebu njooni. Unajua kwa ile hali huwezi utajificha wapi?
Hawezi kujificha.
Huwezi kujificha. Kwa hiyo ikabidi mama na baba watoke. Mimi niko chumbani sasa, dada zangu pia wako chumbani, yani tunasikia kinachoendelea. Baba na mama wakawa wametoka wameenda sebleni. Kufika pale sebleni nikasikia Ashura anamwambia baba, yani anamwambia sasa wazazi, anamwambia kwamba yani kwa hiyo mmemleta huyu kwa akili yenu mnadhani kwamba anaweza akanitoa hapa. Yaani ndio mnavyofikiria. Nimeshawaambia hapa mimi hakuna anayeweza kunitoa, labda nipende. Hapa mimi siwezi kuondoka. Baadaye nikasikia anamwambia yule mganga, anamwambia hivi wewe una akili timamu kweli mpumbavu wewe? Kwa hiyo umetoka sehemu yote hiyo umekuja kushughulika na Ashura hapa. Kwa akili yako umekuja kushughulika na Ashura. Yule mganga nilikuwa sisikia anajibu. Ashura anaongea sasa kwa hasira huko sebleni. Baadaye akamgeukia sasa, kila mtu anapewa dozi yake hapa sasa. Baadaye nikasikia anamwambia baba, wewe mzee nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kwa kitendo hiki siku zako zinahesabika. Hiyo ndo kauli aliyomwambia. Baadaye akamwambia mama, akamwambia, alafu sasa na wewe mama, ulivyonitoa hapo ukanipeleka nyumbani, hivi kwa akili ya kawaida ulikuwa unadhani sitarudi? Kwa akili yako ulidhani mimi nitapotea? Sasa kumbe mama alivyomtoa pale nyumbani kumpeleka Singida, alivyofika Arusha, yeye huyu Ashura alikuwa anataka ampeleke mpaka baba alipomtoa. Maana baba alimtolea kwao. Maana nakumbuka kabla mganga kabla ya kupiga manyanga hiyo saa 6 alianza kumuuliza story ya Ashura. Alimuuliza kwani huyu binti ulimtoa wapi? Anamuuliza baba. Baba akamwambia wakati wote nimeenda kufanya kazi Singida, kuna rafiki yangu niliwahi kufanya naye kazi na niliwahi pia kusoma naye, nilikutana naye Singida. Kwa hiyo inavyoonekana kwa maelezo ya baba sasa nilivyosikia, yani inavyoonekana baba, rafiki yake baba alikuwa anatembea na mama yake Ashura. Sio, unanielewa? Sasa kwa Ashura, kwa sababu kipindi hicho akiwa idle, hana kazi ya kufanya, huyu rafiki yake akawa amemwambia pale kwako, kwa nini huyu binti ananisumbua kila siku anahitaji kazi, kwa nini usimchukue ukakaa naye pale kwake au akusaidia kazi huo unamlipa? Yule rafiki yake baba ndo akamwambia. Kwa hiyo hayo ndo maelezo ambayo nakumbuka baba alikuwa anamwambia yule mganga. Kwa hiyo ndo ikabidi baba sasa amtoe Singida Ashura aje naye.
Ina maana sasa hapo rafiki yake baba alikuwa anatembea na jini.
Sielewi. Kitu ambacho mimi naweza nikasema pengine mama yake Ashura alikuwa ni mtu wa kawaida.
Sema Ashura yeye alikuwa anajihusisha na mambo ya kimapepo, naweza nikasema la kimajini, kitu kama hicho. Pengine mama yake alikuwa ni mtu wa kawaida tu, siwezi kujua, lakini kwa kauli ya baba ni kwamba rafiki yake hakusema anatembea naye, lakini kuna mambo aliyaongea tu, nikaunganisha sentence kwamba inaonekana kabisa rafiki yake alikuwa anatembea na nani, kwa sababu baba alimuita rafiki, yani baba alimuita huyu mama yake Ashura wifi, nani, shemeji.
Shemeji.
Unaona. Kwa hiyo rafiki yake baba alikuwa anamwambia, shemeji yako naye kuna binti yake hapa bana, hebu ambaye sasa ni mama yake Ashura. Kwa hiyo kwa kifupi yule rafiki yake baba alikuwa anatembea na mama yake Ashura. Kwa hiyo sasa ndo Ashura, sasa hayo ni maelezo ambayo baba alikuwa anampa yule mganga.
Lakini naona yajitoshelezi.
Unaona?
Tufanye hatujui.
Ya, tufanye hatujui. Ya, kama mama yake alikuwa ni mshirikina au sio mshirikina, sikuelewa, lakini kwa maelezo ni kwamba ndio.
Kwa sababu picha ya hapo huyo Ashura anaonekana ni jini kabisa.
Ya, alikuwa ni jini kabisa.
Ehe, tuendelee.
Basi si unajua majini pia wanaweza wakadeti na watu kama kawaida. Ya, basi ndo sasa ndo baba akawa anamwambia yule mganga alivyomuuliza. Sasa baadaye Ashura sasa ndo akawa anamwambia mama, akamwambia kwamba mimi nilitaka unipeleke mpaka huyu mzee aliponitoa. Wewe kwa nini uliniacha njiani? Uliniacha ili nipotee? Akawa anamwambia hivi, kwa akili ya kawaida wewe unadhani unaweza ukaniua wewe? Akamwambia sasa mama, haya niko hapa kwako sasa niue. Unaona? Anamwambia si umetaka kuniua kwa sababu kitendo cha kuniacha usinifikishe kwetu, ulikuwa unataka nife. Niue sasa niko kwako. Akamwambia huyu mpumbavu mnamtoa mbali anakuja kuwadanganya hapa. Yaani anawadanganya hapa kama nani? Yaani mnaharibu pesa zenu, mnamtoa mjinga mbali kwamba anaweza akaniua mimi. Sasa nitaanza na huyu. Akawa anamwambia pale wazazi wangu kwamba nitaanza na huyu ili muone mfano.
Ambaye ni mganga.
Nitaanza na huyu. Sasa baba akawa anamwambia mimi siku, anaongea sasa taratibu wa kujitetea. Anambia kwamba mimi sikumleta huyu mganga kwa ajili yako mama. Mimi nimemleta huyu mganga kwa ajili ya mwanangu anayeumwa. Sasa yule Ashura akasema kwa akili yako unaweza ukamponya yule mtoto. Yule mtoto huwezi kumponya. Kilichomlaza pale kitandani ni kielele chake. Ya sasa mimi nilipolala pale naumwa ni kielele changu ndio kimenilaza pale. Sasa sikuelewa kielele kivipi? Kwa sababu kama ni bafuni nilimuona bafuni mimi nikaanguka.
Ndio.
Sasa kielele changu pale ni nini? Sikuelewa. Kwa akasema mimi ndo nina uwezo wa kumponya yule anyanyuke au asinyanyuke. Huo uwezo hamna nyinyi na msihangaike. Basi baadaye alipomaliza hayo maelezo akamwambia yule, nikasikia sasa sauti inamwambia, nafikiri alikuwa anamwambia yule mganga, akamwambia wewe mpumbavu, kusanya vilago vyako unifuate. Kweli yule mganga bana akawa amechukua vilago vyake, mafurushi yake aliyokuja nayo akamfuata. Sasa kwa maelezo ya mama anasema walipotoka ndani geti alikufunguliwa, mlango ukufunguliwa, lakini walipotea.
Okay.
Yaani yule Ashura alipomwambia
Kwa Ashura alitangulia mbele, bwana mganga na mabegi yake yuko nyuma.
akamwambia nifate. Waka yuko nyuma. Kufumba na kufumbua hawakuwaona. Wakawa wamepotea. Halikufunguliwa geti, hakufunguliwa mlango, yani wakapotea.
Okay.
Si unanielewa? Kwa Ashura akapotea na yule mwanamke. Kwa hiyo brother, maisha yakawa hayo.
Nini kilifuata baada ya hapo?
Maisha yalivyokuwa hayo sasa baada ya pale nakumbuka sasa maisha yakaendelea. Baadaye baba akatuambia msiwe na hofu. Kuweni na amani, ishini kwa amani. Nakumbuka hakukuwa na hali fulani ya kutokea sasa matukio tukio.
Matokeo tukio.
Mama arudi kazini kwake kama kawaida, baba naye akaendelea na kazi zake kama kawaida. Sasa hapo katikati kuna story ambayo nisingependa kuisimulia, haina mantiki sana, ila kwenye kitabu nimeiweka.
Okay.
Ya, ni story tu ya maisha ya kawaida, ila kwenye kitabu wataipata. Hapa nachosimulia ni story ambayo hii sasa ya Ashura, ili turudi mpaka sasa nilipokuwa, tuendelee mbele zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maisha yakaendelea. Maisha yalivyoendelea kama kawaida. Sasa siku ziliposonga, ilipofika kama mwezi wa 5 sasa siku zimesonga. Baada ya hapo sasa mimi nilikuja nikawa vizuri, kwa sababu mgongo ulikuwa kama vile hautaki. Nikapona kawaida, yani nilikuwa naendelea kupona kama vile nimelishwa dawa. Sikuwahi kulishwa dawa, sikuwahi kula chochote, lakini nilinyanyuka kitandani nikawa mzima kabisa. Na nikaanza kwenda shule. Nilikuwa kwenda shule mwezi kama mmoja. Sikuenda shule kama mmoja na sehemu. Sasa baadaye ilipofika kama mwezi wa 5. Mwezi wa 5, sio yani ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 2001. Baba alirudi nyumbani. Ghafla tu alipyorudi nyumbani bila mama kuwepo. Kwa alipofika pale nyumbani akawa ameenda kule Utegi. Sasa kumbe kule Utegi sasa siku hiyo baba alivyokuja pale akasema anaenda Utegi kwa rafiki yake huko Shirati.
Kumbe kuna mganga alikuwa ameenda kumuona kule mwingine.
Mwingine
Sasa kumbe yule mganga hakuwepo kipindi hicho, kuna watu walikuwa wameenda kuwaagua sehemu nyingine. Kwa hivyo baba alikuta pale wasaidizi wake wakamwambia huyu mzee hayupo. Kwa kukaa zile siku tatu baba alijaribu kumsubiri aone kama angerudi, lakini kumbe hakurudi. Kwa baba akamwambia hebu ngoja nijitahidi kwenda. Baba alimwambia msaidizi wake ngoja nijitahidi kurudi, nitarudi. Sasa yule mganga alipokuja aliwasilianaga kumbe na baba, ndo akamwambia sasa hivi alikuja sasa yeye ili aende wapi? Kwa mganga.
kwa mganga Shirati.
Sisi hatujui, hatuelewi hapo. Nakumbuka sasa mimi niko shule. Nilipokuwa shule, nimetoka shule, namkuta dada mkubwa, dada nilikuwa nikimfuatia mimi na mama mdogo wanasikitika. Sasa story dada akaanza kuniambia kwamba alitokea pale Ashura, yani muda ambao mimi nimetoka pale, nimetoka shule na Ashura alikuwa ameondoka muda si mrefu. Alitokea pale Ashura akaanza kuwaambia maneno yafuatayo kwamba amemuonya baba muda mrefu lakini hakutaka kusikia. Na nia na madhumuni baba alitaka kumuua. Yeye anavodai kwamba baba yenu nimemuonya lakini hasikii. Yaani hapo ametokea live anawaambia sasa, baba yenu nilimuonya lakini hakutaka kusikia. Na ana nia ya kuniua. Na niliwahi kusema kwamba kabla ya kuniua mimi itapaswa wewe ndio ufe. Kabla ya kuniua mimi itapaswa wewe ndio ufe. Sasa kwa sababu nilishamuonya na hataki kusikia, huko alipokuwa ameenda, atakaporudi jiandaeni na msiba.
Msiba wa baba.
Msiba wa baba. Kweli dada ndo akaanza kuniambia pale, wanasikitika kweli. Sasa kumbe baadaye yule dada shule akawa ananiambia kwamba baba alipoenda kule sasa ndo alienda kwa mtaalamu huyo, kwa mganga, kwa nia ya kwamba labda nia yake ni kwamba sawa, labda ulinzi wetu sisi, lakini nia, unajua Ashura alichokuwa anakisema pamoja na ulinzi wetu, alikuwa anaona kama vile anataka kuuliwa yeye. Kwa hiyo akasema yeye hawezi kufa, huyo anayetaka kumuua ndo ataanza naye. Basi hayo ndio maelezo alikuwa ameyatoa kwamba mzee atakaporudi kutoka kwa mshirikina wake huyo mganga mwenzake anayemdanganya, tuandae msiba. Kweli baba alipotoka kule hakumaliza muda, damu zikaanza kumtoka puani.
Baba.
Baba damu zilimtoka pale puani, wakampeleka pale hospitali. Maana tulikuwa jirani na hiyo hospitali ya Wenani. Pia ilikuwa ni hospitali ambayo ni ya mtu binafsi, kipindi hicho ilikuwa na huduma nzuri. Ya, kwa hiyo wakampeleka pale, lakini baba yetu hakuchukua muda, baba akawa amefariki. Nakumbuka baba yetu alifariki tarehe 21 mwezi wa 5 2001. Tarehe 21 mwezi wa 5 2001 ndio babangu akawa amekufa. Sababu ya kukufa ndio kama nilivyoieleza, ya ni kutokutii maagizo ya Ashura. Kwa akafa baba yetu. Ya akawa amekufa. Msiba baada ya kufa mama yetu, mama akawa amerudi pale, msiba ukafanyika pale nyumbani kama kawaida, ndugu na jamaa wakawa wamefika na nini. Kwa ilikuwa ni msiba. Basi baadaye
Mama alijua
si msiba mumewe, sababu aliambiwa ya, kwa sababu mume wetu mdogo alimwambia, yani ile tukio ambalo baba alienda kulifanya kule, ilibidi sasa mpigie mama simu akamwambia kwamba tumepewa maagizo 1 2 3, Ashura ametokea hapa.
sababu
Kwa hiyo kweli mzee wetu hakumaliza hata siku tatu. Alipelekwa tu hospitali, zile damu zilivyoanza kumtoka puani hospitali, akawa amekufa. Kwa hiyo nakumbuka mpaka leo sitaisahau hiyo tarehe. Ya baba yetu akawa amekufa tarehe 21 mwezi wa 5 2001, na tulimzika ile makaburi ya pale Tarime, makaburi sehemu fulani inaitwa Ronsoti. Na wenyeji wa Tarime nafikiri wanapafahamu Ronsoti, makaburi yako pale, ndio tulimzika babangu pale. Ya kaburi lake mpaka leo nalifahamu lipo, babangu ya ni pale Tarime. Kwa hivyo baba alipofariki maisha yakabadilika. Maisha yakawa sasa yakaanza kuchange, Magumu.
magumu.
Hata zile pesa na nini, kikweli maisha yalikuwa magumu. Na ilikuwa kama mkosi, kwa sababu hata mama yangu ile kampuni ya mama pia ilifilisika.
Kampuni ya mama.
Ya ujenzi haikuendelea tena kufanya kazi corporate. Kwa hivyo mama akasitisha kwenda kazini. Unaona? Sasa msiba ulipokuwa umepita na mambo yanaanza kuwa magumu, nakumbuka shangazi yangu huyo wa Mwanza alimwambia mama kwamba kama ana hela aende Mwanza akafanye biashara ya dagaa na samaki. Wao wanatoa dagaa na samaki kuwatoa Mwanza kuwaleta Dar es Salaam. Ya anafanya biashara hiyo. Kwa shangazi akamwambia ni biashara nzuri, biashara inalipa, njoo uifanye wifi. Unaona? Basi nakumbuka siku moja mama akatuita wanae wote, hata kakaangu pia alikuwepo. Ya wote wanae wote wanne. Akawa anatuambia mnaonaje wanangu hii nyumba tukiuza? Kwa sababu kama mnavyojionea, kwa sababu na sisi ndo mama sasa akasema ndo walinunua. So mama akasema na sisi tuliwahi kuinunua.
Hatukujenga. Yaani tulivyohamia hapa Tarime miaka hiyo, akawa anasema sasa mdogo wenu kipindi anazaliwa miaka hiyo ndo tumenunua hii nyumba. Kwa sababu tulipanga, baadaye tukaona maisha ya kupanga tunaharibu hela, ikabidi hii nyumba kwa sababu baba yenu alikuwa na hela hela, ikabidi ajichange akawa amenunua hii nyumba. Na ilikuwa maeneo fulani ya Bomani kule, maeneo fulani walikuwa wanakaa matajiri, ya watu wenye hela, wenye uwezo. Mama akasema basi mimi tunaona tuiuze tu wanangu tuhamie Mwanza, au nyinyi mnasemaje? Basi kwa sababu ndugu zangu pale walikuwa na uelewa, ni wakubwa watu wazima, wakamkubalia mama, wakasema ni jambo la heri, hii nyumba wewe iuze, kama vipi tuhamie Mwanza. Kweli ile nyumba iliuzwa, maisha ya Mwanza yakahamia. Sasa mimi ilibidi nibaki pale Tarime nimalize elimu ya msingi.
Okay.
Nilibaki kwa mama mdogo. Ya, kwa 2001, 2002, 2003 nilikuwa nimemaliza darasa la saba. Kwa nilipomaliza darasa la saba kwa nilikuwa nimerudi Mwanza sasa kuendelea na maisha mengine na shule ya sekondari 2001.
2000 na ngapi hiyo? Darasa saba umemaliza mwaka huo huo?
2000 darasa la saba nimaliza 2003 kama anavyosema.
Yeah.
Kwa 2001 alivyokufa baba yetu, mimi nilikuwa darasa la 5. 2006 darasa, 2002 darasa la 6, 2003 darasa la 7. Kwa nilipomaliza wakati huo mimi nasoma, mama na dada zangu hao wengine na brother walihamia Mwanza.
Okay.
Kwa sababu nyumba silikuwa imeuzwa, kwa sababu mimi sikutaka kwenda kule kwa sababu nilikuwa nasoma. Kwa nilipomaliza shule, kwa sababu nilikuwa nakaa pale kwa mama mdogo, nilipomaliza sasa ndo nikarudi nyumbani sasa Mwanza, nyumbani kwetu sasa. Ya. Nyumba mama alijenga Nyegezi. Ya nyumba alijenga japo Nyegezi stand tu, yani ni stand ya mabasi, jirani tuna stand hapo.
Nyegezi sehemu gani pale? Stendi ya mabasi.
Ya, yani nyumbani kwetu ukitoka tu nyumbani mpaka sasa hivi, ukitoka nyumbani stand haikuwa mbali sana.
Okay.
Iko tu jirani hapo. Basi wakawa wamejenga pale. Japo nyumba haikuwa ya hadhi kama tuliuza Tarime, lakini kwa tu ni hali ya maisha ya kawaida. Yes. Sasa maisha yaliendelea. Sasa labda hapo niseme niliendelea na elimu. Sasa hii tunakuja mwaka 2012. Ya. Sasa baada ya kuwa nime kwa sababu nilivyotoka Tarime tulikuwa tumehamia Mwanza, niliendelea tu na elimu yangu kama kawaida, shule ya Pamba Mwanza pale. Ya, nimeendelea pale, baadaye nimesoma Minaki. Ya, nimemaliza pale Minaki. Baadaye sasa nilivyorudi Mwanza 2012 hiyo sasa nimeshamaliza elimu yangu ya A level, sasa nimerudi nyumbani. Nilipofika pale nyumbani tayari ni mtu mzima. Mwaka 2012 nilikuwa mtu mzima sasa, nimeshakuwa mtu mzima. Ya, sio tena mtoto.
Umemaliza level gani hapo?
Ni level Minaki.
Level gani?
Level form 6.
Form ngapi? Umemaliza. Umemaliza.
Ya, nimemaliza.
Okay.
Basi kwa hiyo tulivyotoka hapo, nilivyorudi Mwanza hakukuwa na kazi, maisha hayakuwa mazuri kiukweli. Yaani toka mzee amefariki kama ilikumkosi. Kwa maisha hayakuwa mazuri. Hata mama yangu pia kwa kuna vya akiba akiba vyake anafanya biashara vya hapa na pale, lakini haikuwa yale maisha ambayo tulikuwa tukiishi Tarime. Kweli mpaka na mimi nafarijika nasema tuna maisha. Yalikuwa ni maisha fulani ya hali ya chini, ya maisha fulani ilikuwa inafikia sehemu tunakula mlo mmoja brother.
Okay.
Unaona? Yaani kweli haikuwa maisha mazuri. Yalikuwa maisha mabaya kwa sababu hata nyumba ilikuwa imejengwa, nyumba imepigwa tu lakini hata lipo haijapigwa, finishing sio nzuri na nini tunaishi. Sasa kama nilivyosema mwanzo, huyu kakaangu yeye alikuwa ni kiruka njia, ni mtu ambaye hatulii. Ya, hatulii. Yaani na alivyokuwa mkubwa nilitegemea kwamba yeye ndo angekuwa na muongozo kwamba kwa sababu alikuwa anafuata dada yetu mkubwa. Kama unavyojua watoto wa kike wangeolewa pia wakaanzisha maisha yao na familia za ukiumeni huko. Mtu ambaye alikuwa ni msaada ni kakaangu nilikuwa ambaye ni mkubwa sasa huyu ambaye alikuwa anafuata dada yangu. Yeye alikuwa hatulii. Ni mtu na nilikuwa namchukia kwa sababu kuna kipindi fulani alikuwa anakunywaga pombe, yani alijiingia kwenye kundi la marafiki, alikuwa anakunywa pombe mpaka anavuta na bangi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akinywaga mapombe huko na bangi zikimtuma, anakuja pale anamtuhumu mama kwamba mama ni mshirikina ndo akamuua baba.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hivyo mimi nilimchukia toka kipindi hicho, hatukuwahi kuwa marafiki. Yaani ndugu yangu lakini hatukuwahi kuwa marafiki. Mpaka kipindi fulani mama ndo akaniambia kwamba amesikia taarifa zake kwamba kazamia mpaka anapoongea na wewe hivi, sijui kama yuko hai au kesha kufa, sielewi. Sababu toka ameondoka kipindi hicho mpaka leo sijawahi kumuona.
Sawa sawa.
Unaona? Basi maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hivyo ili kupata sasa angalau pesa, nikaanza kufundisha tuition.
Tuition.
Yeah, mimi kuna wanafunzi wangu nikawapata, nikawa nawafundisha sasa tuition.
Wewe.
Wanatoka pale kila topic tukimaliza nilikuwa wananilipa 3000. Kila topic tukipiga nilikuwa nafundisha history na geography. Kwa hiyo nikiwapiga history, nikiwapiga geography, tukimaliza topic wanalipa 3000. Yaani
Topic kunaweza kachukua siku kadhaa topic moja kuisha.
ya inachukua siku kadhaa, haiishi. Si unajua unapomfundisha mwanafunzi haiishi siku hiyo. Kwa hiyo unawafundisha Baadaye yani kwa ni tuition, wakitoka sasa kwa mashuleni huko wanakuja, mimi nawapigisha pale. Kuna sehemu kwa naenda nawafundisha pale. Kuna jamaa wangu mmoja alikuwa kama na kinani fulani hivi, ana wanafunzi wake na mimi nilikuwa na wanafunzi wangu. Kwa nawapigisha tu pale. Kuna gharama pia nilikuwa nalipiaga pale kwa ajili ya kile kisehemu ndo changia na jamaa. Kwa hivyo nilikuwa napata vihela, si unajua tena ushakuwa mtu mzima huwezi kumuomba mama mpaka hela ya nguo ya ndani, haiwezekani. Kwa kuna hela ambazo na mimi pia kwa sababu nilikuwa kijana na matamanio yangu, una wanawake zako na nini, huwezi kumwambia mama akupe hela uende guest kulala na mwanamke wako.
Haiwezekani.
Hapana. Kwa hiyo unaona unakuwa na vihela vyako kwa ajili ya kuwa na wachumba wako, mnafanya mambo yenu. Kwa hiyo nilikuwa nimejiongeza kwa staili hiyo. Sasa kuna sehemu nikaja nikapata pale pale kwa ukitoka Nyegezi Buongo, nafikiri kama unapajua.
Bongo unapajua.
Kuna shule moja niliipata pale ni private ambayo nisingependa kuitaja. Ile shule nilipata pale nikawa kama temporary. Yaani walikuwa wananilipa kutokana na vipindi ninavyohudhuria pale shuleni. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwezi kama nimehudhuria vipindi kadhaa wananilipa. Kwa sababu pia nilikuwa na unavyojua shule za binafsi, yani yeye walivyoniambia ni kwamba nilikuwa kwenye matazamio.
Wanakuangalia.
Kama ningekuwa vizuri wangenipa mikataba niwe pale mwalimu kama kawaida. Sasa kuna muda mwingine nilikuwa naenda, kuna muda mwingine uendi, si unajua tena mitikasi ya town na nini. Sasa nakumbuka siku moja nikiwa town, sasa nimesha shuleni nilikuwa nimeshamaliza vipindi, ukimaliza tu vile vipindi pale nimehudhuria kwenye shule. Baadaye nilikuwa naenda sasa town kwa ajili ya tuition. Nimeshamaliza kuwapigisha wale watoto tuition. Sasa natoka tuition nirudi nyumbani Nyegezi. Nikakutana na jamaa mmoja ambaye ni kama nilimfananisha, lakini ndo alikuwa ndio yeye.
Ndio yeye.
Huyu nilikuwa sina uhakika kwa sababu alikuwa pembeni, yani kwa kama hapa jamaa kama kwenye ukuta pale anaongea na simu.
Ile ulikuwa huna uhakika naye pale mwanzoni.
Jamaa akawa mzuri mwanangu, yani jamaa kanenepa, amenauli kishenzi. Huyu jamaa tuliwahi kusoma naye Turwa, hiyo shule ya msingi Turwa Tarime pale. Miaka hiyo 2000 na 2000 sasa 2001, 2002, 2003 mpaka miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma.
Mpaka hapo 2012 nishakuwa mtu mzima. Kwa hivyo sasa nikasema huyu jamaa kama nimfananisha ndiye au sie? Sasa ikabidi nisogee. Niliposogea pale nikamuita jina lake.